Mwanaume ana nguvu ambazo ni nguvu za mwili, na nguvu hizi ni nyingi kuliko mwanamke, kwamba ana uwezo wa kukamata kitu akakivunja, akabeba kitu, akafanya kazi nzito. Hizi ni nguvu. Lakini tukisema nguvu za kiume, huwa mwanaume akishakuwa mtu mzima baligh, huwa maumbile yake ana tabia, akiona kuhusiana na maumbile ya kina mama itakiwa kiungo chake cha uzazi kisimame, japo tokea akiwa mtoto ni ada asubuhi akiamka kisimame. Sasa kinapokuwa hakisimami, ule ndo uume, na binadamu alivyoanza kuumbwa alianza kuumbwa kiungo hicho. Kwa hiyo ni kiungo ambacho itakiwa kianze kufanya kazi. Ikiwa hakisimami, kwa mujibu wa sheria tunasema huyu hana nguvu za kiume. Kikisimama ndo huyu ana nguvu za kiume. Kama hasimami, huyu hana nguvu za kiume. Na kuto kusimama maanake hizi kwamba zimepungua viashiria tutazungumza, lakini hapa kuhusiana na kusimama, kifupi kabisa, anayesimama maumbile yake ana nguvu za kiume, asiyosimama hana nguvu za kiume.
Mm.
Na hakisimami kwa sababu ya mambo mawili tu basi, na hamna zaidi ya hayo. Jambo la mwanzo, kuna watu wanaitwa irbatu minar rijal. Hawa si wagonjwa, kwa Kiswahili wanaitwa matohashi. Qur'ani imewaita irba, yani ni mtu khuntha mushkil, hana shida, isipokuwa ameumbwa tu, hana hisia, si za kike wala si za kiume, au anaweza akawa na homoni nyingi za kike. Mara nyingi unakuta hata sauti yake haiwi kama ya mwanaume, na anakuwa na mwili mkubwa na kama atakakuwa na maziwa. Huyu huwa maumbile yake kwanza hayakui, yanakuwa madogo sana, japo ni jibaba hilo. Huyu hatooa, si mgonjwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu kamjalia hana nguvu za kiume na hana njia, upasuaji ndio maumbile yake. Hizi zinaitwa nguvu za kiume. Ama sababu za pili, kuna maradhi yanasababisha, na kuna baadhi ya vituko vya hao hao wanaume vinaweza vikasababisha kupoteza nguvu za kiume. Kwa hiyo hapo utakaponiruhusu nikuelezee sababu, ndo nitakuelezea sababu.
Labda kabla hatujaingia kwenye sababu, hivi sasa vijana wengi wanakuwa na hili tatizo, labda tuingilie sasa, sababu hasa ni nini?
Kwanza kabisa, si kweli kwamba vijana wengi wanakuwa na hili tatizo, isipokuwa mwanaume kwa maneno ya mtaani anafagilia sana hilo jambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inshallah kheri, hana tatizo, lakini anataka awe mkali zaidi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho amekiweka kipaumbele. Wenye matatizo wapo, lakini asokuwa na matatizo pia anataka awe zaidi ya hapo. Mimi nilikutana na kijana mdogo, vijana wa mitaani, nikamkuta anatumia nguvu hizo za kina baba na hajaoa. Nikamwambia uko na shida? Akaniambia ustadhi, sina shida. Unataka kufanya ufuska? Ambia hapana, isipokuwa mimi nataka niwe stronger ustadhi, hata akija mtu akinitia mtama nikidondoka kwa mbele, basi niichimbe ardhi, alimradi ni kuonesha tu. Na hata wakati sisi tunakuwa tulivyokuwa watoto, kuna baadhi ya miti tunadanganyana, ukila ile habari zake nzito, tuna matatizo gani? Wengine hata hatukuingia bale, alimradi tu kila mwanaume anapenda kujiweka stronger zaidi ya vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wenye matatizo wapo, lakini kusema vijana wengi wana matatizo, hawana matatizo, ila wana mizuka. Kwanza, ili tujue sababu, ni vyema tukajua kwanza matatizo ya nguvu za kiume yako ya aina ngapi, kwa sababu hapo ndo tutakapojua sababu. Matatizo ya nguvu za kiume yapo kama ifuatavyo. Tatizo la mwanzo la nguvu za kiume lipo, mtu anasimama vizuri lakini hana dushele, ni lugha za mitaani zilizoundwa karibuni. Belaksi, yani kinyume chake, subhanallah, ana wanasema kibamia. Nikisema lugha hiyo Ni lugha tata lakini wanaielewa vizuri. Yaani kuna baadhi ya wanaume wana maumbile madogo. Kwanza mwanaume akiwa na maumbile madogo, hata awe na spidi kama trekta, huyu bado tunasema ana upungufu wa zile nguvu za kiume. Maana nguvu za kiume ni jina linalobeba mambo mengi sana, linahitaji ukamilifu. Na mitume alayhi salatu wassalam hawajawahi kuwa na maradhi ya aibu, maradhi ya vibamia, maradhi ya mishipa hawana mitume wa Allah. Hata maradhi ya ugumba hawana. Nabii Allah Zakaria mke wake alikuwa akitukanwa akiambiwa, wewe ndo tasa, huyu Zakaria ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa mgumba Zakaria. Na ni kweli. Nabii Musa watu walimcheka, hataki kuvua nguo kuoga na sisi pamoja, atakuwa maumbile yake si mazuri au anamshipa, walimsema. Ilitokea hekima, alikuja kukaa uchi Nabii Allah Musa, akaonekana maumbile yake yako stronger kweli kweli kuliko ya wafuasi wake. Kwa hiyo kutokamana na jambo kama hili, mwanamume akishaanza kuwa baba anatakiwa ni kweli awe stronger. Sasa miongoni mwa matatizo ya kina baba ni kuwa na maumbile madogo, na ni wazi kabisa kuna baadhi ya wanawake Mwenyezi Mungu vile alivyowaumba pamoja ni mwari, maumbile madogo hayamridhishi kabisa kabisa kabisa. Na mwanaume haiko sababu ya kuwa yeye na maumbile madogo. So akiingia tu bale automatically ule ukubwa, maumbile yanakuwa makubwa automatically. Hili ndio tatizo la mwanzo. Tatizo la pili katika nguvu za kina baba, tatizo baya ni mtu kusafiri na kufika haraka bila matarajio. Hii pia ni kesi na inawaudhi sana kina mama, hasa wale ambao Mwenyezi Mungu kawabarikia wako na hamu. Hili ni tatizo linaudhi, maanake mpaka mtu anaambiwa na mwenza wake, bwana subiri basi, ami ndo nishashindwa tena. Basi huyu mwanamke huwa mara nyingine anakuambia basi mimi sihitaji tena, maana unakuwa huwezi. Hili ni tatizo na tutaeleza chanzo chake kwa baadaye. Tatizo la tatu ambalo hili nalo ni tatizo baya kweli kweli ni maumbile kusimama kwa kuekti lege lege au gari kuzimia barabarani. Alo, hii ndo inakera kweli kweli. Mara mtu na heshima zake anasukuma, shuka basi, shuka, subiri, pengine Mwenyezi Mungu atajalia. Wapi? Na hapa tena mwanamke akitoka katika hali ya hisia anahisi uzito wako mkubwa kabisa. Kwa hiyo pia hii nayo ni mambo ambayo inauma. Una pesa, Mwenyezi Mungu amekupa mke mzuri, alafu huwezi kumdiriki, pawa hakuna, ulegevu wa hali ya juu kabisa. Hili pia ni tatizo linawakosti wanaume. Ama tatizo jingine, hili nalo la kipuuzi kweli kweli, ni mtu hana sifa ya kuoa wake wawili wala watatu wala wanne, kwa sababu yule mmoja kwa wiki anathubutu mara moja au kwa mwezi, na akijaribu kwa siku hawezi kurudia. Hili ni tatizo. Mwanaume aliyokuwa barabara lazima akisafiri safari zake ziwe mara kwa mara. Yaani mwanaume mwenye sifa ya rujula, Mwenyezi Mungu alombarikia afya yake, itakiwa yule mkewe ndo amwambie utaniumiza, oa, unavyokithirisha hivi mimi basi tena. Lakini mara nyingine kuna baadhi ya kina mama Mwenyezi Mungu amewajalia mpaka utawaogopa. Mumeamka alfajiri, ambia mume wangu kabla ya sala kidogo tusalimiane. Mkishasalimiana mnaenda kuswali. Mkimaliza kuswali, ambia kabla hatujalala kusubiria saa kazini asubuhi tusalimiane. Na nikwambieni sasa, nguvu za kina baba zimejificha kwa wanawake. Mwenyezi Mungu amewatia ladha, kwa sababu mwanamke akiwa ana hisia, baba anakuwa mwenda azimu mara mbili zaidi. Ushavaa unataka kwenda kazini, anakushika pale mlangoni, hebu rudi kidogo hapa. Basi huwa mwanamke anampenda mumewe mpaka kuna baadhi ya wanawake tunawaonya wasiwe na tabia hizi.
Hawezi kumwambia babake, lakini anaenda kwa mamake ananung'unika tu. Yaani mimi mama sisemi, kumbe ndio hivyo. Nini mwanangu, kuna tatizo? Hamna, si ndio huyo tu baba fulani. Nini? Inamkereketa, ataka kueleza ile juhudi ya mume wake, anashindwa niishukurie wapi, kumbe ni vibaya usiseme. Basi ndo pale utamkuta ukienda kazini mwanamke analia huko nyumbani, analia na anakuwa na wivu sana, kwa sababu wewe unaijua kuitenda kazi vizuri kabisa. Ukiwa unaiweza kuitenda hii kazi lazima upongezwe, na hii inasaidia sababu utapata maji ya kuoga kiurahisi. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo, ili nasema 99% wanaume hapo ndo walipofeli hapo. Safari moja ya mkopo mpaka akope nauli na anapata nauli ya kwenda tu, ya kurudi hamna, anabaki njiani, mara nyingine hafiki tena. Utashangaa mara nyingine ila safari zile zawadi ambazo zilitakiwa zipelekwe upande wa pili hazipatikani, inatoka moshi. Huwezi kuamini, moshi kabisa. Na hii ni alama kwamba nafsi yake huyu bwana haikuridhika, lakini ndani ya roho matamanio ya hali ya juu. Na ili mwanaume awe ameridhika, basi zile zawadi zitoke kwa wingi, lakini hamna maskini. Hili pia ni tatizo.